Utawale.
Haleluya! Haleluya! Naomba tukutane hewani, nyosha mikono yako hivi. Kasulu! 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 Naomba unyoshe masikio yako. Tunataka tuangalie maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba ukae pale ulipotulia. Tunataka tuangalie maneno ya Mungu kwa ajili yako wewe, kwa ajili ya wote waliofika mahali hapa makutano. Naomba uniazime masikio kwa muda mchache. Tasoma Biblia, neno la Mungu kutoka katika Injili ya Luka ile sura ya 24 na mstari wa 48. Biblia inasema, akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Naomba niwekee vizuri maiki. Tunaangalia ni agizo la Bwana Yesu mwenyewe aliyosema. Tunaongelea kwa habari ya toba na ondoleo la dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka tuangalie kwa habari ya toba na ondoleo la dhambi. Yesu Kristo alipofufuka, alipokutana na wanafunzi wake, Biblia inaniambia ya kwamba akawapa maagizo ya kwamba waende sehemu yote wakahubiri habari ya toba na ondoleo la dhambi. Maana kazi kubwa ambayo Yesu imemleta hapa duniani, kinachoumiza ni dhambi ya mwanadamu. Ndio maana leo tunataka tuongelee habari ya toba na ondoleo la dhambi, kwamba Yesu Kristo alikuja kuokoa kile kilichopotea. Yesu Kristo amekuja kwa ajili ya wenye dhambi. Kifo cha Yesu pale msalabani ni kwa ajili ya kumtafuta rafiki yake aliyekuwa amepotea, ambaye ni mwanadamu. Mungu alipoangalia hapa duniani akaona uchafu umezidi, dhambi zimezidi, dhambi zinanuka, mwanadamu amekosa matumaini. Mungu akasema ya kwamba atamtuma Yesu, atakuja azaliwa hapa duniani, atazaliwa Yesu ambaye ndiye mkombozi wa mwanadamu, akapewa jina lake Yesu. Maana ya Yesu ni okoa dhambi, ni okoa watu na dhambi zao. Ndiyo maana baada ya kufufuka ya alipoteswa, akapigwa mijeledi, akafa pale msalabani. Alipokufa msalabani, akaenda kaburini. Alipokwenda kaburini, akaenda kutoka kaburini siku ya tatu akiwa amebeba mamlaka, akiwa amebeba mamlaka, akiwa amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, na akayaleta kwa wanafunzi, akasema, nendeni mkawafanye mataifa kwa wanafunzi wangu, na watu watubu na kumwamini Kristo wapate ondoleo la dhambi zao. Ninazo habari njema kwako unayenisikiliza, Mtanzania hapa Kasulu. Nilianza siku ya kwanza, niliwaeleza habari ya upendo wa Mungu, jinsi alivyompenda mwanadamu. Alipompenda mwanadamu hakuweza kutoa sadaka ya fedha wala dhahabu, isipokuwa alishuka Kristo mwenyewe. Aliposhuka Kristo akaja kumtafuta rafiki yake ambaye ni mwanadamu aliyepotea. Naomba unisikilize, watu wamepotea, nahitaji watubu, wageuke, waache dhambi zao. Ndiyo kusudi la Mungu. Ametutuma mahali hapa. Mateso yake ya pale msalabani ilikuwa ni kwa ajili yako. Kifo chake msalabani ilikuwa ni kwa ajili ya kukununua wewe. Kifo chake msalabani ni kwa ajili ya walevi. Kifo cha Yesu msalabani ni kwa ajili ya makahaba. Kifo Kifo cha Yesu pale msalabani ni kwa ajili ya wenye dhambi wote wanaofanya uovu, maana Kristo Yesu amekuja hapa duniani kutafuta aokoe kilichopotea. Watu wamepotea, shetani amewapiga upofu, watu hawaoni, dhambi zimezidi hata za Sodoma na Gomora. Watu wanawakiana tamaa kama mbwa, zinaa imezidi, ukatili umezidi, mauaji yamezidi, lakini suluhu yote ni kumpa Yesu maisha aweze kuondoa dhambi hiyo. Hakuna mwanadamu yeyote anaweza akatoa dhambi isipokuwa ni Yesu Kristo aliyekufa na siku ya tatu akatoka kaburini. Alipotoka kaburini akatangaza yeye ndiye atakayeokoa wanadamu pamoja na dhambi zao. Haijalishi ni dhambi za namna gani. Yeye anaitwa Mwokozi, alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Ndio maana leo nataka tuongelee kwa habari ya toba na ondoleo la dhambi. Mwanadamu ulishalipiwa gharama. Wewe mlevi umelipiwa gharama. Wewe muuaji umelipiwa gharama. Wewe jioni ya leo ni kujisalimisha. Njoo kwa Kristo kama ulivyo, aweze kusamehe dhambi zako ili uwe salama. Maana kifo cha Yesu ni kwa ajili yako wewe kahaba. Kifo cha Yesu ni kwa ajili yako wewe mzinzi. Kifo cha Yesu ni kwa ajili yako wewe muuaji. Biblia inasema japokuwa dhambi zako ni nyekundu kama damu, yeye atazisafisha na zitakuwa nyeupe. Mama badilika, kijana badilika. Nimekuletea habari njema. Yesu anaokoa, Yesu anaponya na Yesu anabadilisha maisha. Ukimwamini yeye utakuwa salama. Ukimwamini yeye utapata ondoleo la dhambi. Kuna watu wamekamatwa na dhambi za kila namna. Nilitoa ushuhuda, watu wengi wanateswa na magonjwa. Magonjwa chanzo chake ni dhambi. Matatizo yanayokusumbua chanzo chake ni dhambi, lakini mwenye kutatua dhambi yuko Yesu Kristo, Simba wa Yuda, aliyekuja kwa ajili yako wewe mama, aliyekuja kwa ajili yako baba. Geuka leo umpe Yesu maisha. Umeteseka vya kutosha, umeshakosa msaada, huna amani katika ndoa. Yuko yeye anaitwa mshauri wa amani. Yeye ni Simba wa Yuda, alikuja duniani kukutafuta wewe, kunitafuta na mimi, ambaye mimi ni wa kwanza. Niliposikia habari zake nilikimbia na kuanguka na kusalenda. Akasamehe dhambi zangu, akafuta kama mashariki na magharibi ilivyo mbali, akanitengeneza. Na leo ninakutangazia habari za Yesu anaokoa. Haleluya! Yuko Yesu anaokoa, yuko Yesu anabadilisha maisha. Haijalishi ni shida ya namna gani. Yuko mwanaume, jana nilikusimulia kwamba katika huduma nimemwona Yesu akifufua wafu, nimemwona Yesu akiponya, akiinua viwete. Haijalishi unateswa na namna gani, wacha kulia, yuko mwanaume Yesu. Wacha kulia, Yesu yupo kwa ajili yako. Geuka mwanadamu unayesikia sauti hii. Yesu amekuja katika viwanja hivi, amekuja kwa ajili yako wewe, akusamehe uovu wako. Utakapotubu na kuacha dhambi zako, utapata ondoleo la dhambi. Geuka leo, huna wakati wa kuchezea. Kuna wakati utaanza kulia na kusaga meno, utasema shilingi alikuja katika mji wa Kasulu akitangaza habari njema, sikutaka kusikia, maana shetani alishakupiga upofu, ameshaharibu akili, uko kwenye magereza na hakuna wa kukutoa. Lakini yuko mwanaume Yesu aliyekuja duniani awatoe walioko shimoni, awatoe wanaoteswa, walio na magonjwa yaliyoshindikana. Yuko mwanaume aliyetoka kaburini. Alipotoka kaburini akatangaza, nimewapeni mamlaka. Haya mamlaka yako mahali hapa. Ninakutangazia habari njema. Nimemwona huyu Yesu, sihadisiwi.
Nimemwona akitenda mambo makubwa. Jana nilikusimulia habari ya yule kijana aliyekuwa amekufa. Wataalamu wamepima, wamefikia mwisho, figo zimefeli, amekosa msaada, wakamrudisha ndani. Lakini baada ya hapo uhai ukamtoka, akaitwa marehemu. Wakasema shilingi njoo. Nilipofika na Jeremia amekufa. Nikamwambia ya kwamba yuko Yesu wa Nazareti, yupo mahali hapa. Tulipomuita Yesu, yule kijana akapona, yule kijana Mungu akarudisha uhai wake. Maana yuko mwanaume aliyekufa ili awafufue waliokufa. Ni Yesu pekee, Simba wa Yuda. Haleluya! Inazo habari zake. Acha kuteseka, acha kulia, yuko Kristo amekuja kukuokoa. Acha kuteseka kijana. Vijana mnateseka, mabinti wanateseka, wamama wanaachika, maana giza limeshaingia katika familia. Watu wamepigwa upofu, wanabaka hata watoto waliowazaa. Uchafu mwingi unatendeka, lakini mwanaume Yesu amekuja kwa ajili ya kukuokoa wewe, atoe shida ulizo nazo. Yuko mwanaume, yuko Kristo Yesu. Aliposhuka kuzimu palitetemeka. Biblia inasema akafufuka mwanaume, siku ya tatu akatoka kaburini. Ukisoma maandiko matakatifu, Biblia inasema wakati mwanaume anatoka, wale walinzi waliokuwa kaburini, kishindo kiliposhuka, Biblia inasema walionekana kama wafu. Miamba ya makaburi yote iliachia, miamba ya makaburi yote iliachia. Mwanaume akatoka, Simba wa Yuda, kwa ajili ya kukuokoa wewe. Ninazo habari njema kwako, badilika. Unayoyafanya umepitwa na wakati. Yesu anasema yeye ndiye njia na kweli na uzima. Ukimwamini yeye atabadilisha maisha. Ni heri yako leo, wacha kulia. Kama ni kwa waganga umeshakufilisi, watoto wako walishamaliza, ulikuwa unahesabu vidole 10, leo hata vitano havifiki, amani haipo. Yuko mleta amani, Simba wa Yuda. Ni heri yako leo umpe Yesu maisha yako. Hajabadilika, ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Anaitwa Mwokozi, na kama anaitwa Mwokozi, ukitubu na kumwamini Yesu, Yesu ataondoa uovu wako, hata kama uliua, hata kama ni mchawi, hata kama ni mzinzi. Ukiwa ndani ya Kristo unakuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita. Yesu anatawala. Yeye ni Simba wa Yuda, mfalme wa kabila la Yuda, yuko katika viwanja hivi. Alipokuwa hapa duniani, alizunguka katika miji na vijiji akihubiri habari njema kama hizi ninazokuletea leo, akiponya magonjwa yote na madhaifu ya kila namna. Maana alikoshuka yeye, hospitali zake kila kona, injili inapohubiriwa watu wanafunguliwa, watu wanawekwa huru, maana yeye ni mfalme wa wafalme. Wacha habari zako, uhai ulio nao, uzima ulio nao uko mikononi mwake. Kifo cha Yesu kitakugharimu, maana Biblia inasema baada ya kifo ni hukumu. Leo kama unafanya shingo yako ngumu, usielewe habari njema za Yesu, iko siku utakutana naye akiwa na fimbo ya chuma, hana cha salia mtume. Nataka nikwambie ya kwamba ni heri yako leo umgeukie huyu Yesu, badilisha maisha yako, badilisha mwelekeo wako. Yuko Yesu pekee anayesamehe dhambi na kufuta uovu wa kila namna.
Kulia mama, acha kulia kijana, ukombozi umefika katika viwanja vya Nazareti. Mwanaume Yesu yuko mahali hapa, Simba wa Yuda yuko mahali hapa. Yeye anaponya, yeye ni mtenda miujiza, yeye anafufua. Ndio maana alipotoka kaburini akasema, nimewapeni mamlaka mambo yote, hakuna kinachoshindikana kwake aaminie. Ukimwamini Yesu ukatubu dhambi zako, yeye atakusamehe, na baada ya kukusamehe atakupa furaha na amani katika ndoa yako. Maana Biblia inasema baada ya kumwamini Yesu Kristo ataondoa uovu wako wote, si kukusamehe tu, atakuponya na magonjwa yako, ataondoa misiba ulionayo, misiba iliyo katika familia. Wengine nyumba zao wamejenga ni nje, wameshindwa hata kulala, maana shetani alishamiliki, giza lilishatawala. Mtu anayekimbia nyumba yake, mali ametoa za kutosha, lakini nataka nikwambia ya kwamba yuko mshauri wa amani, yuko mtuliza bahari. Utakapompa maisha yako, atatawala familia, atakubadilisha, atakugeuza, atageuza tabia zako, atakuponya magonjwa yako na utakuwa salama. Haleluya! Ninazo habari njema kwako. Jana nilikwambia nikaletewa mtu ambaye alikuwa na matatizo, alikuwa na kansa ya mifupa, vyeti vyote vimepangana kutoka pale Bugando. Madaktari na utaalamu wakanyosha mikono, wakasema yatosha, nenda kasubiri mauti ikukute pale ulipo. Alipofika, jamii walipomwangalia, wakiangalia wanaona macho, lakini mwili ukiangalia umeimuka kama unaangalia pipa, miguu kama ndoo, unatoa maji, unameremeta, macho yako kwa ndani. Wakasema huyu atapona, atakufa. Nilipofika pale nikamwambia ya kwamba yuko Simba wa Yuda aliyemfufua Lazaro akiwa mfua siku nne, hajabadilika hata leo. Anaweza akaleta chupa mpya akakuponya. Akasema niko tayari. Nikamwambia pokea muujiza, akawa mzima. Haleluya, haleluya! Nimemwona Yesu akibadilisha maisha. Yeye anasamehe dhambi na kuponya watu magonjwa. Jioni ya leo ana haja na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Ana haja na moyo wako. Nikakwambia ya kwamba alipokuwa akitembea katika miji na katika vijiji, akakutana na vipofu, akakutana na viwete. Walipokutana nao aliwaponya. Wanafunzi wa Yohana wakatumwa kwenda kwa Yesu, wakaenda kumuuliza, ni wewe tumtazamie mwingine? Yesu akawapa majibu, nendeni mkamwambie mlioyaona na kuyasikia. Viwete wanatembea, vipofu wanaona. Heri mtu yule asiyechukiwa nami na masikini wanahubiriwa habari njema. Ndiyo habari njema nilizokuletea. Heri yako jioni ya leo, umpe Yesu maisha, akubadilishe mama. Unatembea katika shida, uko katika ndoa, lakini imeshakuwa ndoana, maana giza limeshatawala, limeshatanda, limeshaharibu kila kitu. Umeshakuwa uwanja wa mabondia ndani, amani haipo, lakini yeye anaitwa Simba wa Yuda, mshauri wa amani. Ataleta ndoa katika amani, ataleta upendo katika ndoa. Mpe Yesu maisha, badilika, tubu na kuachana na dhambi. Dhambi inaua, dhambi haina cha msalia mtume. Dhambi ni mbaya, dhambi inatesa. Ni heri yako leo mgeukie Yesu. Yesu anakupenda baba. Unaweza ukasema hapa kuna mambo gani? Juzi tulichoma mambo ya uchawi mahali hapa. Maana kwenye uchawi hakuna dili, kwenye zinaa hakuna dili. Dunia imechafuka, hata Sodoma iko nyuma.
Jana niliwaambia nilipokuwa katika mitaa ya Nairobi, nikakutana na wadada. Wadada wanatembea kwa nusu uchi, lakini wanajiuza. Wakiona wanaume wanapita barabarani, wanatoka nje, wanaanza kuwaita, maana uchafu ulishaharibika, watu walishachanganyikiwa, dhambi ilishaharibu mpaka saikolojia. Watu wanaona mapenzi ni dili. Nataka nikwambie ya kwamba mapenzi sio dili. Dili ni kumpa Yesu maisha. Yesu anabadilisha, Yesu anaokoa makahaba. Wako wengine mahali hapa ni wa wengine, lakini kwa sababu shetani kupiga upofu, Yesu anataka badilisha maisha yako leo. Yesu anaongea na moyo wako. Yesu anataka kukomboe. Yeye unapotubu na kumwamini, anashusha nguvu yake. Damu yake ni mbichi, damu yake inachuruzika mpaka sasa. Ninapoongea mahali hapa, damu ya Yesu ipo kwa ajili ya kusafisha uovu wa kila namna. Haijalishi ni uovu wa namna gani, yeye amekuja kusamehe. Anaitwa mshauri wa ajabu, anaitwa Mungu mwenye nguvu, anaitwa Baba wa milele. Yeye anaitwa Yesu. Maana yake okoa watu wote na dhambi zao zote, si kuokoa na kuponya magonjwa na maradhi ya kila namna. Yuko mahali hapa, operesheni ziko mahali hapa. Jioni ya leo muujiza uko kwako. Acha kulia, mgeukie Yesu. Majibu ya maisha yako yako kwa Yesu. Heri yako kama mtu mwenye akili timamu, leo ni siku ya kumpa Yesu maisha. Maana tuko hapa duniani, ukiangalia baba mwenye akili timamu anashughulika na kilimo, anashughulika na biashara. Ukimuuliza kwa nini, ili aweze kuishi vizuri na familia yake. Huyo ndiye mwanaume mwenye akili timamu, anapanga maisha ya baadaye, watoto wangu wataishije? Anaanza kuandaa mazingira, nitasomesha kwa hivi, wataishi hivi wanangu, nitaishi kwa raha na mstarehe pamoja na mama. Huyo ndiye mwenye akili timamu, anaweka akiba, hata kama shida ingepatikana akiba itamsaidia. Nataka nikwambie jioni ya leo, walio na akili timamu wanaposikia habari njema kama hizi za Yesu, wanajipangia, wanajiwekea maisha ya umilele. Unatakiwa uchukue hatua ukiwa mwenye akili timamu kumpa Yesu maisha. Shetani mwambie bye bye, yatosha, amekutumikisha vya kutosha. Wakati umefika, wakati umefika, kilio chako kimefika mbele ya kiti cha enzi. Mungu anapoangalia watu wa Mulusi katika viwanja vya Nazareti, macho ya Mungu yanatazama mahali hapa. Biblia inasema, tazama nasimama mlangoni nabisha hodi, mtu akifungua moyo wake nitaingia ndani mwake na kufanya makao. Yesu anagonga leo. Yesu anagonga ndani ya moyo wako. Yesu anagonga ndani ya moyo wako. Fungua moyo wako, umpe Yesu maisha. Fungua moyo wako, yuko Bwana wa majeshi mahali hapa, anataka badilisha maisha yako, akufungulia ukurasa mwingine, ukurasa wa watakatifu, ukurasa wa waenda mbinguni. Maana Biblia inasema watakatifu walioko hapa duniani ni bora, na hao ndio ninaopendezwa nao. Ni wewe leo utakapompa Yesu maisha, mbingu zinafurahi kwa ajili yako, sherehe inafanyika mbinguni kwa ajili yako. Acha kufumbwa macho na Ibilisi. Kwa Ibilisi hakuna dili. Watu wanaokoka, majambazi wanaokoka, makahaba wanaokoka, matajiri wanaokoka. Wewe hata utajiri huna, una kiburi cha shetani. Shetani alishaukandamiza, hata ndala zinaulizana, vilaka vinaulizana, mjomba ulikuja lini? Lakini eti unajeuri utaki kumpa Yesu maisha. Ni heri yako jioni ya leo, Yesu mpe maisha, abadilishe maisha yako, akutengeneze, akupe akili za wenye haki, akubariki na akulinde katika familia yako.
Tusimame. Simama juu. Tunataka tumwite Yesu. Tunataka tumwite Yesu. Baada ya kusimama, umenisikia vizuri. Yesu anataka kusamehe dhambi zako. Yesu anataka kuponya shida ulionayo. Chukua hatua. Fika mahali hapo kutana muujiza wako. Fika mahali hapo kutana muujiza wako. Umelisikia neno. Acha kuangalia mtu. Fika mahali hapo kutana muujiza wako wahi. Mwambie shetani yatosha. Yesu anabisha hodi ndani ya moyo wako. Naomba uchukue hatua uje mahali hapa. Yesu anataka atengeneze maisha yako. Wamama karibu, wape njia watu watembee waje mahali hapa. Nataka niombe na wewe, Yesu abadilishe maisha. Nataka niombe na wenye shida mbalimbali. Yesu anataka achukue mizigo. Pita mahali hapa na kusubiri. Leo tunaagana. Pita mahali hapa, wewe muujiza wako. Wenye shida, shetani alishakutesa, lakini Yesu amefuka kwa ajili yako. Pita mahali hapa, Yesu atengeneze maisha. Pita mwenyewe, acha kuangalia mtu, acha kulia. Yesu anataka akunyamazishe jioni ya leo. Ulishateseka miaka mingi ya kutosha. Naomba upite mahali hapa, tembea mwenyewe uje. Wapo watumishi wa Mungu watakuwekea mikono. Njoo kwenye mikono salama. Una mateso ya miaka mingi, pita mahali hapa. Dhambi ilishamaliza familia yako, dhambi ilishakutesa. Naomba upite mahali hapa, Yesu akupumzishe. Sogea. Yesu amfuka kwa ajili yako. Pita mahali hapa, Mungu akubariki mama. Shida ni ya kwako, acha kuangalia mtu. Tembea. Njoo mahali hapa, nataka niombe na wewe. Yesu anataka afungue watu. Sogea. Umechagua uchaguzi mwema, uchaguzi sahihi. Njoo mahali hapa. Acha kuangalia mtu. Juzi niliwaambia yule kipofu alipomwona Yesu anakuja, akamwambia, akapiga kelele akasema, mwana wa Daudi unirehemu, mwana wa Daudi unirehemu. Wakamwambia nyamaza kimya, akaendelea kupiga kelele. Na wewe piga kelele, njoo mahali hapo kutana na muujiza wako. Acha kuangalia mtu ana msaada kwako. Mwenye msaada ni Yesu peke yake. Imani, njoo mahali hapa, Yesu yupo kwa ajili yako. Maana Biblia inasema baada ya kifo ni hukumu. Leo Yesu anakuita kwa sauti ya upole, lakini iko siku utakumbuka maneno haya. Maana mbele yako umeweka uzima na umeweka mauti. Mungu anasema chagua leo. Ukimchagua Yesu umechagua uzima. Kimbia kwenye uzima. Kama una akili timamu kimbia kwenye uzima. Lakini kama shetani alishakuvuruga, subiri moto. Njoo mwenyewe. Njoo mwenyewe. Acha kuangalia mtu nyuma. Ni saa ya ukombozi kwa ajili ya maisha yako. Kimbia baba, kimbia mama, fika mahali hapa. Acha kuangalia mtu ana msaada katika maisha yako. Yesu ni kwa ajili yako. Nataka niombe na wewe kwa mara ya mwisho. Na kuaga mtu wa Murusi hapa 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 Nazareti. Na kusubiri wewe. Usije ukajutia maamuzi. Ukafika nyumbani ukasema ningeenda kuombewa, makubwa yamekukuta. Njoo salimisha maisha yako. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Wacheni watu njia. Acha kusikiliza, maana kuna mahubiri ya shetani. Watu wengine wanasema usiende, shida inakupiga mwenyewe alafu unasema usiende. Hapa hakuna cha hela.
Kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika kwa ajili ya maisha yako. Piga hatua, njoo mahali hapa. Njoo mahali hapa, nataka niombe na wewe. Yesu ana kusudi na wewe jioni ya leo. Anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha. Mtu akifungua mlango nitaingia kwake. Fungua moyo wako, njoo mahali hapa. Nataka niombe na wewe. Njoo kijana, njoo baba, njoo mama. Yesu ana haja na wewe. Jioni ya leo Yesu ana haja na wewe. Piga hatua, njoo mahali hapa. Muujiza ni wa bure.